Hello, good morning. Good morning, my good people. Hope mmeamka poa, hope mko salama. Mi pia nimeamka poa, niko salama, nashukuru Mungu. Angalau nimeona hii siku. Pia kuamka si eti. Sometimes yes, sisi kama binadamu tunalala. We hope that kesho pia tutakuwa, lakini tukiamka tunashukuru. Nasemanga tu hata kama hakuna chenye unafanya, shukuru tu Mungu. Hapa mambo ni magumu. Sometimes tunaona mambo ni mazuri, mambo ni magumu, ila kuelewa sasa ndio imekuwa shida. Lakini mimi according to my own view, naona watu wengi, kila mtu amechangia, watu wamesema kuhusu huyu Officer Charles. Watu wamesema mengi, wengine wamesema ni amebadilika, wengine wakasema ni mzuri vile amekuja, vile amenyenyekea. So kila mtu ako na views zake, kila mtu vile amemuona, kila mtu vile amemuelewa. Ingawa mimi personally sijaside na yeye kabisa kabisa, hata kama nimeona majority watu wamesema, oh, unaona hata vile alikuja aka hand over even the gun, akasema kama hamniamini, take this gun so that you can trust me. No, personally mimi siwezi muamini Charles. Wanasemanga hata mwenye ameumwa na nyoka hata akiona ung'ong'o hushtuka. Sijui watu mmetoa wapi nguvu ya kumwamini, sijui watu mmetoa wapi hiyo maneno ya kusema kuwa amebadilika, sijaelewa. Mimi personally siwezi muamini, na what I can say, like we are not supposed to be easy in trusting people. Like mtu amekuja akasema mimi sasa ni mzuri, nimebadilika, sitaki maneno mingi, sijui what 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 what. No. Na ni mtu ambaye ashakudhuru, ni mtu ambaye ashakuonyesha the negative side of him. Amekuonyesha mabaya yake kiwango gani ambacho haezi kufanyia mazuri. Then tukae tu easy kuanza kumwamini kuwa sasa juu amekuja ine na unyenyekevu, juu amekuja in the right side, vile amekuja akijielezea, ati tukae chini kusema kuwa sasa Charles ni Charles yule wa kwanza mwenye tulikuwa tumeona, ni Charles mwenye alikuja before aingiliwe na mambo mengi akuwe mbaya. No. Mimi what I can say is that this Charles, tukimpea chance, if we give him a chance tena, ati sasa amekuwa mtu mzuri, hapa mbele naona kuna kilio. Things will turn to be even more worse. Hata kama ni wewe in your life, kuna yule mtu mwenye amekuonyesha maovu, amekufanyia vibaya, labda hata amekutesa, akakufanyia sijui nini, mkagombana na arudi tena sasa akwambie, "Give me the second chance." Sometimes we say yes, you can give the second chance, but kuna doubt, na huyu mtu nikimkaribisha back to my life, how will my life be? Sometimes tupeleke mambo polepole, tusikuwe na haraka. Acha tupeleke mambo step by step. Hizi haraka, making decisions very fast, ndizo sometimes huwa zinatuumiza tu. Same case ile time yenye everything which has happened from the back, hata wewe ukiona ni very fast fast decisions tu. Mtu unasema tu, maybe, maybe, let's remove the word maybe and we stand with the correct way with one choice. Acha tuseme maybe amebadilika. Hapana. Sasa hiyo kusema ati maybe amebadilika, kesho kesho kutwa tena tuwapate kuwa ni set up. Yeah, mi nasema tu, acha tu niseme, unaweza pata ni set up. Huyu unaweza pata ametumwa na akina Brafu. Hapa tuko tunang'ang'ana to make things right. We are struggling to make things correct.
Naye ametumwa, ndio huyo amekuja. Hatujajua mbona ametumwa, amekuja kufanya nini? What is his mission? Hatujui. But he is claiming that he is okay, he is good now, he has nothing to do with us, he cannot harm anybody. That's what he's claiming. No. Mimi nimemdoubt, na mimi my views is that we are not supposed to be easy in making decisions. Na hiyo ndio Senior Dave anastahili kufanya. Hastahili ku make two decisions very fast that huyu mtu amechange, huyu mtu amekuwa mzuri, what, what, what. No. Let not trust anybody. Maana yenye tumepitia yamekuwa mengi, yenye tumeona ni mengi. And I like the decision of Senior Dave kurudi kwa Mungu, to stand firm with God, everything to God. Hata hiyo uliza Mungu kwanza, am I supposed to accept this Charles back into my life? Yes, and you wait. Mungu atakuonyesha tu ye mwenyewe, atakwambia kuwa huyu is the right person or not. So hapa we are supposed to be careful. Tunastahili tuongeze maombi, tunastahili tuombe kabisa so that we can know. Unajua saa hii tuko in the darkness. In the darkness, we don't know what's going on. We are supposed to be prayerful. Kila mtu tuombe. The same way Senior Dave alisema yeye ataacha kila kitu. Alinifurahisha sana akisema ati hata wanawake nitaacha nirudi kwa Mungu. Yeah. Hata Biblia inasema ukiona kile ambacho kitakukinga, kama hata ni mkono, ili ukae bila mkono, but you stay in the safer side. The same way yeye aliamua tu akasema I'm going back to God, which is good. Tunaambiwa in everything tunakimbilia Mungu. Ukiwa na shida ask God, na Mungu na yeye atajibu. So saa hii the situation where we are, we need a lot of prayers, maombi kwa wingi, a lot of prayers so that we know which is the right direction to take, what to do. Maana we are held up somewhere, tuko tu katikati. Umeiona hata maisha yako ikifika mahali umesimama tu mahali hata ujui uende right, uende left, you go ahead, you move back, haujui. Umekaa tu katikati, standing in the middle of doing nothing. So saa hii mambo ni mengi, we need to be prayerful. Tuulize Mungu what next, which is the step to take. But personally mimi nimekataa stori za Charles, I'm not in with them. Personally nimekataa kabisa kabisa. Na kila mtu ako na views zake, kuna wenye bado wamekubali, kuna wenye wanasema ako sawa, but personally I've said no, this is a setup na tutakuja kuregret later, mbona tukafanya hivi. Hizo wishes ndizo hatutaki. So my good people, tukae makini, tuombeane, tuombee Senior Dave, tuombee Fred. Let's keep on praying so that we can know what to do. Na nawaomba you subscribe for me. When you subscribe, just subscribe for me, like, share, and if you have nothing to talk, just comment there in the comment section. If you have your views, wewe unaona aje huyu Charles, wewe unamuona aje? Amekuja aje? Is it a setup? Ni ukweli amebadilika, ana mambo mengi, ama ni setup tu tumeletewa tena tuanze kulia hapa mbeleni? Write your view there, subscribe for me, like, share na tuendelee kuombeana. Nawapenda sana. Let's meet in the next video. We talk a lot so that we can know what to do.
Kuramba akasema si.